Wenyeji Kenya, vigogo Afrika Kusini na Nigeria watakabiliana huku wakiwania kupandishwa ngazi hadi daraja ya pili baada ya kukamilika kwa mashindano ya bara Afrika ya tenisi ya Billie Jean ya daraja ya tatu. Kenya, Afrika Kusini na Nigeria waliongoza makundi yao kwenye mashindano hayo yanayoendelea katika uwanja wa klabu cha Nairobi.
Kenya iliongoza kundi B kwenye mashindano hayo ya tenisi ya Billie Jean ya daraja ya tatu baada ya kuishinda Burundi mechi 2-1 katika uwanja wa kilabu cha Nairobi. Cynthia Cheruto Wanjala alimlemea Hosian Kitambala kwa seti za 6-4 6-1 huku Angela Okutoyi akimshinda Sada Nahimana kwa seti za 6-4 6-4. Aidha, Burundi ilishinda kinyang'anyiro cha wachezaji wawili wawili baada ya Nahimana na Kitambala kuwashinda Roselida Asumwa na Stacy Yego seti 2-1 za 6-3, 5-7 na 10-7.
Yeah, as we said, no small team or big team. We take each team the same way, and we are ready, as we said since the beginning, and we're just going to take each day one at a time, each country, each player, and each point. And yeah, we are ready. We're ready for the battle and ready to fight on the court, and that's what we've been doing and working really hard. So we can't wait to play either Nigeria or South Africa tomorrow.
My match was good. I'm happy I won the first game, and I was 0-3 down, and I worked my best, and today my serve were going in. I was trying, and my teammates supporting, even coach when I was down.
Afrika Kusini iliongoza kundi A baada ya kuishinda Zimbabwe mechi 2-1 kwenye mechi ya mwisho ya makundi. Nigeria inayoorodheshwa ya tatu ilifuzu kwa michuano hiyo ya timu tatu baada ya kuishinda Botswana mechi 2-1 katika kundi cha. Kenya, Nigeria na Afrika Kusini zimeorodheshwa kwenye michuano ya kupandishwa ngazi huku Kenya na Nigeria zikianza michuano hiyo ya muondoano kesho. Mshindi wa mashindano hayo atapandishwa ngazi hadi michuano ya daraja la pili ya bara Ulaya na bara Afrika. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.